Toa wito kwa wataalamu wa afya kuimarisha usimamizi wa utoaji wa huduma za chanjo kwa kipindi chote cha kampeni na baada ya kampeni. Tunazindua kampeni ya chanjo ya matone ya polio, lakini hatujasimamisha utoaji wa chanjo nyingine kwa sababu watoto bado wanazaliwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa watumishi wa afya, utoaji wa chanjo kwa ajili ya surua na rubela uendelee. Utoaji wa chanjo ya penta kwa ajili ya kifua kikuu, kifaduro, dondokoo, kuhara uendelee. Lakini pia kuna chanjo ya nimonia ziendelee kutolewa, chanjo ya homa ya ini, chanjo ya saratani ya kizazi. Kwa zile chanjo ambazo tunazitoa kwa watoto ziendelee kutolewa.
Naitwa Joseph Shadrack, ni mratibu wa huduma za chanjo wilaya ya Ukerewe. Tupo kwenye utekelezaji wa kampeni ya chanjo ya kitaifa ya polio raundi ya tatu, lakini kwa raundi ya pili tumefanikiwa kwa sababu raundi ya pili tulikuwa na lengo la kuchanja watoto 108,927, lakini tumefanikiwa kuchanja watoto 115,652, la ambayo ni sawa na 106%. Kwa hiyo tukawa tumevuka lengo. Lakini kwa raundi ya tatu tumepewa pia lengo kwa ajili ya kuchanja watoto 125,917, lakini hadi kwa siku ya jana tumechanja zaidi ya watoto 72,579. Kwa hiyo tunaamini tunapokuja kukamilisha hili zoezi ambalo tumepewa ambalo litaisha tarehe 4 ya mwezi wa 9, tutakuwa tumefikia lengo na huenda tukavuka lengo. Zoezi hili linafanyika ndani ya wilaya ya Ukerewe, lakini linashirikisha maeneo yote ambayo yanazunguka wilaya ya Ukerewe, kata 25 na tarafa 4. Kwa hiyo zoezi hili ni la nyumba kwa nyumba. Tunazo timu 285 ambazo zimefanya kazi hii zikiwa zina mchanjaji, mtakwimu pamoja na mhamasishaji. Kwa hiyo ukiona 285 kwa kila timu mara tatu, manake tuna zaidi ya timu 700 na kitu. Sisi kwenye eneo hilo tumefanya hivyo na tumefikia lengo hilo na tumeshafikia kiwango hicho ambacho nimekisema hapo. Kwa tunaamini zoezi linaendelea vizuri na litaisha, lakini tukiwa tumevuka lengo.
Wa ghafla wa namna hii mtoto miguu imekuwa tepe tepe, haiwezi kufanya chochote. Je, imesababishwa na kitu gani? Je, ni kirusi cha polio au kitu kingine? Kwa hiyo ni mpaka achukuliwe sampuli aende maabara wakajiridhishe kwamba huo ulemavu umetokana na kitu gani. Polio ukikupata ni mawili tu, hauna tiba. Unaweza ukapata kilema cha kudumu au ukapoteza maisha, kwa sababu unakupata ghafla ghafla, na unaweza ukafa ghafla usijue kwamba hii ilikuwa ni polio, labda mpaka pale utakapochukua sampuli ukaenda maabara ili ukajiridhishe kwamba hiki kifo cha ghafla kimetokana na nini. Kwa hiyo kikupata ni mawili, kilema cha kudumu, ukapooza mguu mmoja au miguu yote, au ukapoteza maisha. Hakuna tiba, ila tu ni kinga ambayo unaweza ukaipata kwa kupata chanjo ya matone ya polio au sindano ambayo iko kwenye ratiba zetu za utoaji wa chanjo wa kila siku. Mtoto anapozaliwa anapata dozi ya kwanza, atakuja wiki 6 atapata dozi nyingine, wiki 10 na wiki 14 anakuwa amekamilisha ratiba yake ya chanjo na anakuwa na kinga kamili. Kwa hiyo hata kirusi kikija hapo baadaye, huyu mtoto ana uwezo wa kupigana nacho kisimpe madhara yoyote. Kwa hiyo nasisitiza kabisa watoto wetu waweze kukamilisha ratiba za chanjo ili inapotokea milipuko kama hii, kirusi kao kinazunguka, huyu mtoto hawezi.